Ahlan wa sahlan, karibu sana, ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kuungana na sisi, hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe na uhakika zaidi ya kupata taarifa zote pindi pale tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Nikwambie tu, yes, uko sehemu salama kabisa, kwa sababu maelfu ya watu umetumini, umetupa dhamana pia tuweze kuwahabarisha. E bwana, siku ya jana mechi ya ligi NBC iliweza kuchezwa kati ya Yanga pamoja na Coastal Union ya kule Tanga. Yes, na msimamo hivi sasa Yanga wako juu wakiwa juu kwa pointi takribani 5, huku Simba akiwa na pointi 18, Azam akiwa na pointi 19, Yanga mwenyewe akiwa na pointi 24. Mechi ambazo zimechezwa mpaka hivi sasa Yanga amecheza mechi 9, lakini Azam FC amecheza mechi 9, Simba Sport Clubs kacheza mechi 7 pekee mwana bana, lakini Dodoma Jiji amecheza ana pointi 15, lakini pia KMC FC ana pointi 15 mechi 9, JKT Tanzania ana pointi 14 mechi 9, Singida Big Stars wao wakiwa na pointi 12, lakini wakiwa na mechi 9 tayari mkononi. Kagera Sugar mechi 9 lakini ana pointi 12. Tabora United FC ana mechi 9 pointi 11. Mashujaa na pointi 8. Ihefu FC na pointi 8 pia, Namungo FC ambaye yuko na pointi 7, Coastal Union yuko na pointi 7, Tanzania Prisons yuko na pointi 7, Geita Gold FC akiwa na pointi 7 pamoja na Mtibwa Sugar akiwa na pointi 7. Yes, gepu likiwa ni pointi 5 kutoka kwa Simba, lakini pia kutoka kwa Azam FC ambaye yuko nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana, huo ndo msimamo wa ligi mpaka hii leo. Tutasubiri mechi ya leo ya Simba na Namungo, alafu tutaona msimamo umekaaje na tutakuletea hapa info kusudi uweze kujua ni nani yuko wapi na kwa pointi ngapi. Asante, endelea kutufuatilia. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Tunahakikisha na kusogezea habari zetu zote ambazo tunakuwa tumezikusanya kutokea pande tofauti tofauti, na uweze kufahamu ni yapi ambayo yanajiri kwenye upande wa habari za kimichezo.